Wa aina hii wanaofanya adhkari hizi, hawa Mtume Muhammad hawajui, wanajulikana. Alimamu Tabarani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Awsati ana maneno anasema, siku ya Kiyama kuna watu watafufuliwa special na watu wengine hawatofanana na wao, hawatochanganyika na wao, wao watakuwa kivyao na watu wengine wote wanahaha, wanahenyeka, wanapata tabu, ila wao wamekaa pembeni kabisa. Watu hawa ni watu gani? Sikiliza, ni hawa wanaofanya adhkari hawa. Oho, la yabathanna Allahu aqwaman yauma alqiyamati, siku ya Kiyama kuna watu watafufuliwa, fi wujuhihim nur, tena ala manabiri lu'lu'in, wakiwa nyuso zao zinang'ara. Mtu anayefanya uradi anatisha, shekhe, uso unang'ara, uso una nuru, anatisha. Kwa maana yani ni mtu sio kwamba anatisha nilijitu, ile nuru yake tu ukiipata, ukimpata mcha Mungu, wali wa Mwenyezi Mungu, amekuwa wali kwa sababu ya kufanya adhkari. Huwezi kuwa wali kama ni wa kuswali swala tano tu. Mtu anakuwa wali kwa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa kufanya suna nyingi. Watu tuelewana? Uwali sio kuswali, kuswali ni kutekeleza wajibu. Ukitaka kuwa walii ni sawasawa na zawadi Mungu anakupa. Sawa, kuna mtu anafanya kazi anapewa mshahara, ule mshahara ni kwa kazi yake. Lakini tunapozungumzia masala ya marupurupu ni nje na kazi. Ukifanya ibada ya swala unalipwa kwa ibada ya swala, malipo ya swala. Umefanya kazi unalipwa kazi. Marupurupu ni pale mtu anapokuwa anajiongeza kwenye kazi zake, ndiko sasa unafanya adhkari hizi. Hayo ndio marupurupu. Kwenye marupurupu ndio kuna ucha Mungu, na ndiko Mungu anapokupenda anakupa zawadi. Akishakupa zawadi, nenda nayo, kama ambavyo ukifanya kazi sana kwa tajiri na nini, kuna siku anaweza akakupa zawadi kwa kule unazidisha mpaka muda wa kazi yako.